Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Sallam SK.
Mendes mwenyewe. Mendes mwenyewe.
Sallam SK bwana, baada ya kuona maneno yamekuwa mengi mengi sana mitandaoni. Baada ya DIAMOND kuwa amesema kwamba bwana, Forbes, hebu muwe mnajiheshimu.
Okay.
Mnapotoa taarifa zangu hakikisheni mmeenda Google mmepata taarifa za ukweli na sio kujitungia.
Za kweli. Za kwenu mnazojua.
Na kuniweka kwenye listi ya kipumbavu Ya wasanii matajiri Afrika.
Ya wasanii. Sawa sawa.
Sasa baada ya DIAMOND kusema hivyo bwana, maneno yamekuwepo ni mengi, lakini Don Jazzy mwenyewe anasema ni kweli bwana.
Don Jazzy msanii kutoka Nigeria pia anasupport. Anasema kwamba
Don Jazzy anasema kwamba ni kweli kile kiasi bwana ambacho Forbes wamesema sio kweli bwana.
Sio kweli. Kwa maana yake anamfahamu mshikaji kwa sababu jinsi anavyomuona anasema mshikaji atakuwa na pesa. Kwa hiyo ndio maana ameunga mkono. Kwa hiyo ukiona hivyo je, huenda kuna kweli ndani yake. Na ukiona hivyo hadi msanii kama yule mkubwa na record label Nigeria, alafu na naye ana support sema ila kweli kama yule aliniweka kwenye nafasi hii afu mimi mwenyewe nakuogopa jamaa wangu, basi inaonekana walikuunia.
Mnakumbuka Don Jazzy bwana alikuwa kwenye top 10 eh?
Yeah, kama kitu kama kile alikuwa kwenye top 10.
Lakini DIAMOND yuko 28
Na 8 huku, yani huku akina Chameleone wamemzidi, yani alikuwa anafuatana na Papa Mobi. Yani DIAMOND ni wa 29, Koffi Olomide ni wa 29, wa 28 DIAMOND, 29 na Koffi. Alafu wanatofautiana 2 point.
Okay.
Unaona hapo unajua sasa ndio maana watu wameweza kuna wengine wamepinga kama kina Don Jazzy.
Okay. Sasa Sallam SK bwana yeye akaja akaposti picha akiwa na DIAMOND, alafu nakuja na kusema hongera sana DIAMOND. Haya ndio jamaa yeye yuko kinyume.
Yes, ni wewe ndo bosi. Yani wewe ndo mzee wa madili. Yani ndo unajua nikuja leo nikafikiria ile kwa umesemaga siku ile wakina nanili kina aliyesema Mkubwa Fella kwamba tunaenda South Africa kuna kitu ndo kukifanya kule kikubwa, na hisi nilikuwa ndo kwa sababu hata Babu Tale pia nimemuona kwenye mapicha picha nini yupo naye pia alikuwa na saini.
Ndio kusaini,
Walikuwepo wote yani manake yeye hakwenda lakini walikuwa takiwa wote wawepo. Kwa ndio hapo mchongo wa kusaini deal kubwa.
So anasema hongera sana DIAMOND kwa kusaini deal na biggest label in Africa. Anasema hiki ni kitu kikubwa sana ambacho hakijawahi kutokea katika mziki wetu au kiwanda chetu cha mziki hapa Afrika. Anasema basi wacha mziki uongee.
Okay.
Wacha biashara ya mziki iongee.
Mziki iongee. Okay.
Yeye baada ya kusema hivyo bwana, Mama Dangote hapa akaja akasema fire. Babu Tale akaja akasema matajiri wawili mekutana, naombeni mkopo jamani.
Don Mendes na DIAMOND Platnumz Simba.
Don Mendes pamoja na DIAMOND Platnumz. Huyu hapa anasema kwamba tutakujengea msikiti usihofu Babu Tale. Huyu anasema kwamba Babu Tale hapo pana utajiri au pana matairi. Anasema tajiri hajitangazi. Mbona wewe hela unayo lakini uongei? Mfundishe maisha mdogo wako, mwambie ashakuwa aache utoto.
Kwamba yeye sasa umejuaje kwamba Babu Tale ana pesa? Eti pesa unayo lakini ujitangaze.
Anasema eti hapo kuna matajiri au kuna matairi?
Jamani watu na mambo. Kwa hiyo DIAMOND ashawahi kujitangaza mimi na nani ashawahi kusema yeye hajawahi kusema tu mimi na pesa na wazidi wa wasanii, lakini tunasema kwamba kuna baadhi ya wasanii anawazidi.
Sasa ndio kusema ndio kujitangaza. Unataka kujitangaza aje?
Kwamba mimi na kiasi fulani cha pesa. Hicho ndio kidogo mimi naenda kujitangaza kwamba wewe unajifanya una hela kwamba mimi kwenye akaunti yangu kuna
Kwani kusema kwamba mimi napokea mpaka kwa sekunde, sio kujitangaza. Ile nkwe, ile nkwe 600 nkwe, 600 nkwe.
Wondi bana, hapana, hatari sana.
Sasa kwamba mheshimiwa mbunge wa Morogoro, naomba upite kwenye bio yangu. Kuna wimbo ambao unaitwa Mikopo. I believe utapenda idea na audio. Utapenda idea ya audio pamoja na video yake.
Okay.
Sasa kwamba Babu Tale wakupe kama 5. Tubiza barabara. Sijui ana maana gani, wakupe kama 5 tubiza barabara.
Kilomita wakupe kilomita 5 sijui.
Kumbe ni kilomita 5. Sasa ninazama na kama maana ameandika KM.
Okay.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba anasemaje huyu? Joseph Kusaga hapa.
Okay.
Joseph Kusaga bwana akaja akasema kwamba make it happen. Hongera sana. I'm sure kuna mengi yanayokuja kutoka kwenu wazee.
Okay.
Joseph Kusaga tajiri.
Tajiri huyu mmiliki wa Clouds, wa Clouds.
So anasema kwamba make it happen. Hongera sana. I'm sure kuna mengi yanakuja kutoka kwenu.
Sawa.
Huyu hapa anaitwa Ismail akaja akasema Joseph Kusaga, kaka wewe ni mtu wa tofauti sana.
Uko vizuri. Hauna, unajua hizi tofauti zina waga na watu mashabiki ndio wanazileta, lakini bosi mwenyewe na Diamond wako fresh. Yaani Kusaga na Mondi ni watu ambao wako poa kabisa, hamna tofauti yoyote. Baba Levo anakwambia Diamond ndio tajiri kwa sababu aishashuhudia wasanii wakubwa kutoka Nigeria na South Africa wanakuja kuomba hela kwa Diamond ya, pale kwake. Watu tena wapo, amesema wasanii 8 kutoka wanakuja kuomba dola kwa Diamond. Sasa ndio unajua kama ni Diamond ni msanii mkubwa sana.
Kuna wasanii walikuwa wanatoka Nigeria,
wanatoka South Africa, kuna wasanii wa South Africa na Nigeria kama 8 ashawahi kuwashuhudia kwa Diamond wanakuja kuomba dola, pesa, tuazime basi kidogo, wanakuja kukopa hela. Kwa maana yake yeye anamkubali.
Kama kwani unajua wasanii sio wote wana hela.
Sio wote, ya, sure kabisa, sure kabisa. Kwa hiyo unaweza, kuna wengine anaweza kaja kwa hata kazima tena, nataka Mungu nikatoe video, nikafanye nikashoot video, sasa na hela imepelea nisaidie. Anapewa hata hela kweli. Wenda ndo hawa wanaosema Baba Levo. Kwa hiyo si wote wana pesa ndugu yangu.
Unasema kwamba anaitwa Blessed Ivan amekuja kusema Joseph Kusaga mkuu, tunaomba na media yako ya Clouds wafanye wapatane na Wasafi, waungane ili kutangaza mziki wetu mkuu.
Safi sana, ombi zuri sana. Tutalifanyia kazi. Tutalifanyia kazi.
Hivi siku ile kwenye zile wale wasanii ambao walisema kwamba watakuwa wanapigwa Wasafi na Lee Clouds.
Nyimbo zile ambao walikuwa kama la Vema wala nini waacha aliwekewa kosa zote.
Diamond Ilikuwa ni X kwamba huyu
Huyu hatakiwi. Yaani hata beat tin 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 hakuna. Hatari sana.
Sasa kwamba anasemaje kwamba Joseph Kusaga, wewe umesema nani wa kupinga?
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Karima Story, endelea kupewa vihela vya pipi kumchafua Simba, ila all in all heshima ya mziki wa Tanzania ipo chini ya huyo mwamba Simba. Anasema hata mtaalam Joseph Kusaga anajua hilo, ndio maana yuko hapa.
Ngoja comment. Hatari sana. Ngoja Karima Story anapewa vihela vya pipi achafue mziki.
Sasa kwamba ushamaliza usiongee sana utachoka brother. Karima Story kashakuelewa.
Okay.
Hapa mwingine akaja akasema Joseph Kusaga, sasa mzee si uifungulie kwamba uifungulie na lebo yake kwa media yako ili na wewe uwe mmoja kati ya watu ambao wanasupport movement zake, kama kweli unamaanisha unachokisema, maana tunajua ninyi hamna chuki na ugomvi haurithiwi, kwamba hamna chuki na ugomvi waga haurithiwi, maana unachokiongea unaonekana mnafiki usipofanya hivyo. Lakini huu ni ushauri wangu tu brother.
Okay. Kama ugomvi ulikuwa sio wa Joseph Kusaga Ila ugomvi ulikuwa na Diamond na marehemu, kwa maana yake hauruhusiwi.
na Diamond. Okay.
Unasema sasa ugomvi ulikuwa na ndugu yangu, acha niuchukue.
Okay.
Kwa hiyo inabidi msameane mfanye kazi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.